Simba wanapaswa kuja kujifunza hapa mradi wa wazi. Subiri uone, na niwaambie uwanja ukikamilika, taarifa ambayo nimezipata kutoka kwa GSM, Simba wakiomba uwanja wao hakuna kuwatoza faini. Taarifa ambayo nimezipata kwa mujibu wa GSM.
Yani GSM kwamba Simba akitaka kutumia bwana hapa labda kwenye mechi
Free, free, hakuna kiingilio. Yani free, hakuna tozo yoyote kwamba okay sasa kuutumia uwanja ni free. GSM ana hela sana. GSM ana hela afu hana tamaa.
Unaona Simba wakitamani. Kwanza niambie namna ambavyo umeona mchoro ule wa uwanja. Umeuonaje, lakini unawaona Simba wakiomba kutumia bwana labda kwenye mechi zao?
Kwanza ramani ya uwanja kimsingi Afrika Mashariki na Kati unaweza kuwa ni uwanja ambao ni bora zaidi kuliko kiwanja chochote. Ni moja kati ya uwanja bora sana kama ukikamilika. Kwa hii picha ambayo nimeiona, ni moja kati ya uwanja ambao utakuwa ni mzuri sana. Lakini pia Simba wasione haya kama uwanja ukikamilika kuja kuomba kuchezea mechi za kimataifa. Kwa sababu ukiangalia uwanja huu the way ambavyo ilivyo kwa ile picha, una sifa ya kucheza hata michuano ya kombe la dunia. Yes, why not? Maanake uwanja wa Yanga kama ungekuwa ndio umekamilika leo, ndio wameuzindua leo. AFCON tunachezea hapa.
Kwa Ulaya, kwa uzoefu wako kama uwanja gani?
Viwanja viko vingi. Utofauti ni kwamba uwanja wa Yanga ukikamilika utakuwa na capacity ya washabiki 20,000.